Tunapojiandaa kusikia neno la Mungu, 351. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa tunapotafakari neno la Mungu tulilopewa siku ya leo. Nimechagua neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo mlango wa 5 mstari wa 13 mpaka ule wa 16. Injili ya Mathayo mlango wa 5 mstari wa 13 mpaka ule wa 16. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 13 mpaka ule wa 16. Nasoma neno hili katika jina la Yesu. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa wakaiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo. Tumekusanyika mbele ya madhabahu yako iliyoitwa kwa jina lako Yesu, ili tukuabudu na tutafakari ukuu wako na uweza wako. Asante kwa ajili ya siku hii ambayo unawaleta watumishi wako mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya kusimikwa na kubarikiwa kwa kazi ya Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo umelichagua wewe. Sema na kusanyiko hili kupitia Roho wako Mtakatifu, ili tutafakari ukuu wako na uweza wako. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Nichukue nafasi kumshukuru Mungu kwanza kwa kuruhusu kusimama mbele yenu muda huu kwa ajili ya kutoa ujumbe wa neno la Mungu katika siku hii ambayo ni siku maalum kabisa kati ya ndugu zetu mtheolojia Deogratias pamoja na mtheolojia Gabriel, ambao Mungu amewaita katika huduma na katika madhabahu yake ili waweze kuitenda kazi ya Mungu. Tuchukue nafasi kumshukuru mkuu wa jimbo letu Mchungaji Daniel Mahawe kwa kunipendelea na kunipa nafasi hii ya kusimama leo na kusema mbele ya watumishi walioko hapa, lakini mbele ya kusanyiko hili ambalo Mungu amewakusanya kwa ajili ya siku hii maalum. Nilipojulishwa kwamba nitatoa ujumbe, nilikuwa namuuliza Mungu, nakwenda kuambia watu nini, nakwenda kusema nini mbele ya watheolojia, lakini pia wainjilisti na mbele ya wachungaji na kusanyiko kubwa. Mungu akanipa neno hili ili niliweke mbele yenu na niseme, ili liweze kutuongoza na kutukumbusha juu ya wajibu ambao Mungu ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilitafakari nikasema nianze kwa kusema mambo machache. Jambo la kwanza, neno lenyewe Linatokana na hotuba ya mlimani. Yesu amesimama juu ya mlima, kusanyiko wamekusanyika, na anatoa hotuba hii. Mlango huu wa 5 wa Injili ya Mathayo na wa 6 na wa 7 na kuendelea, inaitwa hotuba ya mlimani. Na nikawa na tafakari leo, ninazungumza, ninahubiri mbele ya watheolojia wainjilisti wawili ambao kimsingi nimesoma nao Mwika kwa kipindi ambacho wako chuoni na mimi nilikuwepo chuoni, tulikuwa nao, wengine walinikuta lakini wengine niliwakuta, lakini ikaongezeka kundi lingine hili ambalo limetoka Dar es Salaam, tumesoma nao na tulipoonana hapa mbali kweli kweli, nikasema Mungu ni mwema, milima haikutani lakini binadamu wanafanyaje? Usije ukamtendea mtu kitu kibaya ukasema nimekuja huku Loliondo kujificha, hata kuja iko siku atatokea, na hapo ndo utajua njia ya kurudia iko wapi kabisa. Unajua wakati mwingine watu wakiwa kijijini kwao huwa wanakuaga miamba wababe. Njakutanaga na watu wanaitoga wababe, akiwa kijijini kwao ni kajogoo kweli, kanawika kweli, lakini hajuagi kwamba iko siku atatoka, na akitoka atakutana na wababe wengine. Siku moja nilikuwa pale Sonjo, kuna daktari mmoja ambaye alifanya kazi kule Mtoambu, kituo kile cha afya cha Diaconical cha kanisa, yuko hapa Wasso, anaitwa Dr. Yado, mnamfahamu. Sasa mimi nifikiria Yado ni Mwiraki. Sasa nimekuja huku Sonjo, siku hiyo namuona ibadani, nikasema yee. Sasa kwa sababu mimi nimezaliwa Mtoambu na pale nyumbani kwetu, nikasema ingekuwa nimemtendea kitu chochote kibaya leo ingekuwa yangu ngumu huku Sonjo. Lakini tulipokutana tulifurahi sana. Kwa hiyo leo tumekutana na wapendwa hawa, mimi nimefurahi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nianze kwa kusema utumishi huu wa madhabahu ambao Mungu ametuita, naomba niwaeleze kidogo historia yangu ili mjue kwamba huwa hatujiiti wenyewe, tunaitwa. Mimi nimekuwa mwinjilisti kwa muda mrefu sana, karibu miaka 20 nimekuwa mwinjilisti, lakini leo mimi ni mchungaji. Nimetoka huku kwa wainjilisti. Nimetoka tokaje huko? Barua yangu ya kwanza ya mimi kuitwa na kanisa kwenda kutumika aliniletea mamangu mzazi. Kwa nini aliniletea? Alikuwa mzee wa kanisa. Walipoulizwa kwenye kituo cha ibada, kituo ambacho nilikuwa nasali kama Mkristo mlei, lakini nilikuwa wakati mwingine naongoza ibada. Walipoulizwa nani anaweza pale kuongoza ibada, wakasema Walter. Na mimi wakati huo nifanya biashara, nafanya biashara zangu, wala sijui habari ya kuitwa kuja kuwa mwinjilisti. Hivi unajua hata mbuyu ulianza kama mchicha. Na hapa ndiko ninamshangaaga Mungu. Mungu akitaka kukuita anakuita kweli. Kukatokea sarakasi za wainjilisti pale, nikaletewa siku hiyo jioni barua ninayo mpaka leo ndani kwangu, nikaisoma, utunze hicho kituo cha ibada mpaka hapo itakapokuwa vinginevyo. Kumbe ndio mbuyu unaanza kama mchicha hivi. Leo mimi hapa ni mchungaji. Na siku zote huduma hii na mimi nikajifunza, mtaa wangu wa kwanza kuanza kuhubiri na kufanya huduma nyumbani kwetu. Unaanzia Yerusalemu. Nilikuwa nahubiri nyumbani kwetu mbele ya wazazi wangu, ndugu zangu, kaka zangu. Siku moja nilikutana na kisanga kigumu sana. Nikaenda kumshauri Mkristo mmoja, nikamwambia hivi, si ufunge ndoa? Akaniambia na kaka yako hajafunga ndoa. Nikanyamaza kimya. Nikasema hii imenirudi. Ngumu sana kufanya kazi nyumbani. Sasa sijui nyinyi wenzetu mlianzaanzaje. Lakini siku moja nikamuuliza Mungu, nikasema, hivi Mungu, kama ulijua nitakuja kuwa mwinjilisti na baadaye niwe mchungaji, kwa nini uliniacha nifanye biashara ya duka nikahangaika? Mimi nimeteka mpaka ndege. Ndege hao wanaoruka huku nje hao. Ndege fulani wanakulaga kule ziwani, wako hapo ziwa Magadi wanaitwa flamingo. Nilitegaga na alama ya kidonda hapa kwenye mguu. Siwezi kuonyesha mtu wangu ndo anajua kwamba na hiyo alama ya kuliwa na magadi. Sasa siku moja nikasema, hivi Mungu, kama ulitaka nije niwe mchungaji, si ungeninyorosha tu niende huko? Huku kote nimeshika ukuta, nimeshika majani haya, kumbe ananitafuta tu. Kweli nikaja nikapatikanaga. Sasa sijui Mungu alikuita ukiwa wapi kwenye utumishi wako.
Unafanya kazi kwenye mazingira ya namna gani? Ni ya nyumbani kwenu au ni ya nje ya nyumbani? Na kama unafanyia nyumbani kwenu, uwe makini sana, kwa sababu wanakuhesabu. Siku moja mimi nakumbuka nimemaliza ibada, nimetumika mimi senta usharika pale Mtwambo miaka 12 nikiwa mwinjilisti. Siku moja niko ibadani, nimeingiza ibada, nimetoka na kanzu langu, nimesimama hapo nje. Mtu mmoja akanifuata akaniambia, hivi ni wewe Walter? Nikamwambia eh. Umekuwa mwinjilisti? Nikamwambia ndio. Wanazijua sarakasi. Mimi mwenyewe mwana mimi ndio mimi hapa. Umekuwa mwinjilisti, Mungu akubariki. Nikamwambia niombee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mapito tunayopita ili Mungu atuite katika utumishi huu sio ya kawaida. Usifikiri tunaokotwa okotwa tu. Amesema hapa mkuu wa jimbo umuhimu wa kupewa baraka. Mimi baada ya kumaliza masomo ya theolojia Olonyosambu ya uinjilisti, nikabarikiwa kuwa mwinjilisti mwaka 2001 usharika wa Bonde la Ufa Mtwambo. Nikawa mwinjilisti, nikabarikiwa. Na mtaona kitakachofanyika hapa ndicho ambacho na mimi nilifanyiwa. Kwa hiyo ninaheshimu sana kupewa baraka ya Haruni, kwa sababu ni baraka ambayo ukishapewa na wewe unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu ambao hawataki shida, hawataki kwenda shule wala hawataki kusikia sauti ya Mungu. Anaenda anamuuliza mke wake, unajua mimi nafaa kuwa mchungaji? Anasema wewe kabisa kwa kiwango ulicho nacho wewe ni mchungaji. Anatoka mlangoni anasema mimi leo ni mchungaji. Umesoma wapi? Ndio kabisa. Mwingine akasema ukifikisha watu 100 ujitangaze kuwa askofu. Sio ujitangaze, watu wakutangaze na uwekewe mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mfumo mzuri huo, kwa sababu hilo kanisa la kimitume watu wanawekewa mikono, wanaombewa. Haya mambo hayafanyiki chumbani wala ndani. Yanafanyika hapa leo, na macho yenu yatatazama na kila mmoja ataona na midomo itawacheza kwamba leo Deogratius anabandikwa mikono hapa, leo Gabriel anabandikwa mikono hapa, anapewa baraka ya Haruni, anakuwa rasmi katika wajibu. So anakaa ndani anamwambia mama Kasheshe, mimi kesho ni mchungaji. Ni kama ndoa. Ndoa inafungiwa hapa kanisani mchana, jua linawaka, kila mtu anaangalia. So inafungiwa kwenye mipera. Huu ndio mfumo wa makanisa makongwe ambayo yanafuata utaratibu wa kibibilia, sio mapokeo, utaratibu wa kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nimepita huko, nimepita huko, leo mimi ni mchungaji. Sio hatua rahisi, sio safari rahisi sana, ni ngumu. Ndugu zangu, baada ya kusema utangulizi huo, sisi ni watumishi wa madhabahu, na leo nimechagua neno hili. Yesu anasema katika hotuba ya mlimani kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Mnajua chumvi? Kazi ya chumvi ingine kutunza. Safi kabisa. Kazi ya chumvi ni kuleta ladha kwenye chakula. Chakula kikipikwa kisipowekwa chumvi, hata kama kimewekwa mafuta debe moja, watu wa kila mmoja anasema chakula hiki hakifai. Kwa nini? Hakina ladha. Kazi ya chumvi ni kuongeza ladha kwenye chakula. Lakini kazi nyingine iliyonayo chumvi ni kutunza. Chumvi inatunza vitu mbalimbali, aina ya vyakula, ili visiharibike. Kwa hiyo hata sisi katika utumishi wetu, Deogratius pamoja na Gabriel, ninyi ni chumvi, muwe na ladha katikati ya watu mnaowaongoza. Watu watamani ladha mlio nayo, wamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mkiwa na ladha, watu watawakimbilia. Watu watasema hawa ni watumishi wetu. Kwa nini mna ladha? Na Paulo anasema katika nyaraka zake, maneno yenu na yakolee munyu. Wapare wanaita chumvi munyu, sijui kabila lako linahitaji, lakini Biblia imeandika munyu. Maneno yetu yawavute watu kwa Yesu, yawafanye watu wamtamani huyu Yesu tuliyembeba.
Kwa uhalisia, kwa maneno yetu na kwa matendo yetu na kwa maisha mazima, wamuone Yesu kupitia sisi. Kwa kile tunachosema, kwa kile tunachotenda na kwa kile ambacho tunawahubiria wao. Vinginevyo tusipoonekana kwa maneno na matendo tunatenda kile tunachosema, tutafanana na vibao ambavyo vinaonyesha watu wanakwenda huku. Mlishawahi kuona kile kibao kinachoonyesha usharika wa Loliondo kimekujaga hapa ibadani? Mlishawahi kukiona kimeingia hapa ibadani? Kinasemaje? Usharika wa Loliondo hatua kadhaa umefika. Hakijawahi kufika hapa. Tukiwa tuna maneno ambayo hayaambatani na matendo, tunafanana na vibao vinavyowaelekeza watu ni pale, lakini sisi hatutaki kwenda. Meshafikaga stendi kwa kuta wapiga debe. Wanakwambiaje? Duka mbovu Kisongo kwa Soronga sio Karatu Mtwambwa, hajaifika. Gari ikiondoka kabaki. Nani jamaa na maneno mazuri kweli? Si ndio? Kabla hujapanda gari unaitwa mheshimiwa. Unaitwa shangazi kabla hujapanda gari. Ukishapanda gari ukiingia kwenye gari unaitwaje? Wewe mfupi sogea huko, wewe macho makubwa, sogea huko. Yaani umeshabadilishiwa jina ghafla. Kwa nini umeshapanda gari, thamani yako imeshuka? Kabla hujapanda unaitwa mheshimiwa. Mjomba, ndugu yangu, mama mdogo, ingia na viatu vyako, wala hamna mtu atakusumbua. Sasa ingia, simama. Sogea nyuma kama hutaki shuka ukanunue la kwako. Umecheka? Sitaki mcheke, nataka mtafakari. Leo tunawabariki wainjilisti wale pale. Wawe chumvi, wasiwaswage watu kanisani. Mimi nataka niseme mbele yenu, kanisa la Kiinjili la Kilutheri nzuri sana ili kanisa linakupanga kuwa mwinjilisti sehemu ambayo kuna watu na kuna jengo la kuabudia. Kwa hiyo unakabidhiwa watu, ukabidhiwi seti tupu. Aje sakala umepewa kuna watu. Mjomba, elimu ya Kikristo kuna watu ya basi, na wengine wako hapa ushahidi. Haupewi eneo ambalo halina watu. Unakuta watu hata kama ni chini ya mti. Sasa umewakuta sita, wanabaki mmoja. Nani ana matatizo? Umekuta 200, baada ya muda baki 20. Nani ana matatizo? Sijasema mimi. Nini kimetokea? Hujawa ladha, hujawa chumvi. Yesu anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Na chumvi ikiharibika itatupwa tu kwa sababu haina kazi. Lakini jambo la pili, kazi nyingine ya chumvi ni kutunza. Kuwatunza wale kondoo uliyekabidhiwa na Yesu. Watunze, lakini kutunza mashauri yao na kutunza siri zao. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza na nukuu mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili, anasema sisi ni watunzaji na mawakili wa siri za Mungu. Kinachotakiwa kwa wakili kuwa mwaminifu. Wakati mwingine tunaambiwa mambo ya watu magumu, magumu mno, hayafai hata kusema. Unakuja unaambiwa ofisini. Sasa ole wako yakutwe barabarani, yako imeisha. Hawatakuletea tena. Kabisa. Watu waliungana na mke wake usiku kucha. Amekuja kwa leo tulinyongana. Mama akanipiga kabali. Kuna wanaume wanapigwa kabali. Mama akanipiga kabali, karibu nikose kuhema. Alafu kesho unaenda unapiga story wenzako unawaambia, ah, yule mzee nani alipigwa kabali na mke wake. Yaani hapo umeharibu. Nini umekuwa sio chumvi, utunzi. Kichwa hakina chumba. Mnaelewa maana ya chumba? Chumba kinafungiaga vitu. Kwa hiyo kichwa chako kikikosa chumba kwisha. Wewe sio chumvi maana hutunzi. Maana kazi nyingine ya chumvi ni kutunza. Kuna mambo ya kusema na kuna mambo ya kutunza na kuendelea kumwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Tuwe na ladha. Na hili sio linawahusu hawa tu, Gabriel pamoja na Deogratius, hata sisi wa Kristo tuliokaa hapa kwenye viti linatuhusu kabisa.
Hujatumwa kwenda kusema, unakwenda kusema, nani amekutuma? Si utunze. Yaani unaambiwa sasa hivi jua halijatua, umeshafikisha kwa mwenyewe. Kwani ulitumwa kwenda kusema huko? Hujatumwa. Lakini kama umetumwa kaseme. Lakini unapokwenda kusema athari zitatokea. Kwa hiyo sisi sote lazima tuwe na ladha na chumvi kwenye mazungumzo yetu, na hata tunapokuwa na ladha na chumvi tunawafanya watu waje kwa Yesu, tunawafanya watu wamkubali Yesu wetu. Lakini wakati mwingine sisi kama Wakristo tuna majibu magumu kwa watu ambao wanahitaji kumjua Kristo. Mtu anakuuliza nataka kumjua Yesu, anakuambia utajua mwenyewe, ishia zako huko. Sasa aishie wapi? Si umwambie habari za Yesu asijue. Nataka kuimba kwaya, si uje? Hilo sio jibu. Mwelekeze watu wanaimbaje, hajawahi kuimba. Kwa tumekaa hapo na mtheolojia anayebarikiwa, tuka wale hao watoto wanaitwaje, St. Bright sijui kitu gani, wakaja hapa. Mlimwangalia yule mtoto aliyekuwa anaimba. Ninyi wataalamu wa kuimba, mimi na sauti ya 48 haimbishaki. Lakini ninyi wataalamu wa kuimba mmemwangalia yule mtoto alichokuwa anaimba. Yule mtoto alikuwa anaimba kama anatafuna kitu mdomoni, kama anasema, lakini sauti inayotoka ni ya asili halisi kwake. Mkilea kipawa kama hicho kinakuwa thamani kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sio watu wengi wanajua, asomaye na afahamu. Kwa hiyo hata sisi Wakristo tunapaswa kuwafanya watu maneno yetu yakolee munyu, yawe na ladha, ili watu waweze kumwona Kristo tuliye naye, wamtamani Kristo uliye naye katika kazi unayofanya, katika maisha ulionayo, katika huduma unayotoa, Yesu aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kutunza siri za watu. Jambo lingine, Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Manake tunawaangazia watu, tunawamulikia watu, tunawaonyesha njia. Ile kwaya iliimba hapa inaitwa kwaya ya Sakala, iliimba ule wimbo mpaka nikasikia raha. Unajua wakati mwingine msifuate tu hiyo midundo na kudunda, sikiliza ujumbe ulioko kwenye huo wimbo. Ujumbe ulioko kwenye ule wimbo wa kwaya ya Sakala umebeba hili neno la ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Watu wanapaswa kuikimbilia nuru kuliko kuikimbilia giza. Tafsiri ya nuru ni kuwa mkweli na kusimamia ukweli, na siku zote ukisimamia ukweli utakuwa adui wa wapenda uongo na kudanganya. Si ni kweli? Wasema kweli siku hizi hawatakiwi. Ukitaka upigwe mawe wasema tu ukweli. Wanasema huyu ovyo. Hata wakati mwingine hizo watumishi wa madhabahu, Deogratias pamoja na Gabriel, mkisimamia ukweli, wakitoka ibadani wamenuna kama wanapuliza moto wa makunzi, wala usijali. Unajua, ili sindano ingie lazima utulie na dawa iende kabisa. Wakati mwingine ukifikiri washarika watakwambia wewe tunakupenda Msuya, wewe usishangiliwe. Kuna wakati lazima dawa ingie. Tuliza mshono ili upate dawa sawa sawa, ili shughuli iendelee kufanyika. Ndio, kwa sababu ili uwe nuru lazima ueleze ukweli, na ukisimamia ukweli unakuwa adui wa wasema uongo. Sasa uongo ndio unatamalaki kwenye dunia tunaishi leo, na unajengewa ufahari na unapewa umaarufu. Watu ni rahisi kudanganywa siku hizi. Yaani siku hizi tumekuwa kwenye kamari, tunacheza upatu na Mungu. Mhubiri mmoja akasema, mko ibadani, mhubiri anawaambia mnataka gari, mnasema pandeni mbegu mnunue gari. Wewe na yeye nani atanunua gari? Sijui kama mmenielewa vizuri, hamjanielewa. Ngoja nirudie. Mmeelewa hiyo sentensi vizuri? Mnataka kununua gari, ndio. Pandeni mbegu mnunue gari. Mnaleta kwake. Wewe na yeye nani atanunua gari? Kumbe mmejua eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na kanisa letu la Kiluteri ndio linaloongoza Wakristo kuhama dhehebu letu. Wako huko kwenye maturubai ya bluu, meusi, kijani, wakisha tapeliwa huko ndio wanakuja wanasema mimi nimeisha kabisa. Lakini lazima tujiulize wanafuata nini huko? Kama wewe ni mwinjilisti au mchungaji unatembea kwa mguu, wakitoka kwako wakienda kwenye turubai la bluu wananunulia mchungaji wa kanisa lile gari, lakini walikuwa kwako wakashindwa kununulia gari. Shida iko wapi? Kuna shoti. Kwani nini mbaya? Sio nuru tu kabisa. Nuru iangaze, watu wamuone Kristo kupitia sisi na utumishi tulionao. Mimi siku zote natumiaga lugha hii, watumishi wa madhabahu ni kuku nyeupe katikati ya nyeusi. Tunaonekana sana, yaani sisi tunaonekana sana. Ndio maana rahisi hii kanisa ya Kiluteri nayo ni ngumu sana. Ni rahisi tu Wakristo kusema alikuja hapa ana kitambi, sasa hivi ana kitambi, ni hizi sadaka zetu. Yaani nitakaje sasa? Yaani kwa mfano tu tuzungumze. Nyie mmependeza hivi, mmevaa vizuri namna hii, si mmekula vizuri? Hata mtu anayevaa vizuri ana njaa, huwa haingii. Ukiwa na njaa hata kuvaa nguo ni shida, maana unavaa nguo kunapiga miayo. Lakini mmevaa vizuri namna hii, halafu mtumishi wenu anaenda kama anakuja, haiwezekani. Wajibu anacheka sana, mchungaji wewe unachekesha watu. Naweza kusema ni hiki kwamba tuna wajibu zaidi ya wajibu tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwaache watumishi wetu waaibike. Kwa sababu wanapoaibika ni kanisa linaaibika. Wanaposhindwa, ngoja niulize washarika, wainjilisti na sisi wachungaji tufunge masikio. Kuna duka linaitoka la kanisa hapa Loliondo? Kuna shule inaitoka ya mwinjilisti hapa? Kuna sokoni pale soko limeandikwa kanisa. Wote tunabanana wapi? Si tuna tumbo? Kwani mwinjilisti ni malaika? Si ni mtu? Si anahitaji kula na anahitaji mahitaji yake kila siku? Wapeni wale ili waweze kuwa na afya nzuri. Akisimama hapa anahubiri kitu chenye kichwa cha habari. Sasa mimi nimelala na njaa, nikisimama hapa nawaambia nini? Njaa yangu ni hayo tu. Haiwezekani. Lazima mtendakazi ale madhabahuni pake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, apige suti kama ya Gabriel. Mmemwona leo amekuwa president. Mmemwona Deogratias? Alikuwa anakuja pale nikafikiria waziri mkuu huyu mheshimiwa Majaliwa. Wako super katika hili, na wapongeza washarika na jinsi ambavyo mmejitoa. Sio bure, hizi suti hazijavaliwa bure. Tukimaliza hii ibada lazima kuna si ni kweli? Kwani uongo? Hatutatoka hivi hivi, tutapiga hii. Mambo yanaenda sawa sawa. Kwa kuwa sisi ni nuru, tutembee ndani ya nuru, kwa sababu giza ni la shetani. Siku zote giza ni la shetani. Hebu tusome mstari mchache. Yeremia mlango wa 15 mstari wa 19. Napenda sana neno hili, na neno hili litasomwa hapa na watumishi wa Mungu wakati ule ninyi mnabarikiwa. Yeremia mlango wa 15 mstari wa 19. Napenda neno hili sana, na hapa nitawaambia ushuhuda wangu. Anasema, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza, upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Mumeelewa hilo neno? Wao watakurudia wewe. Ina maana hawa unaoongoza watakukimbilia wewe. Kwa nini? Umekuwa nuru. Mimi wakati kabla sijabarikiwa kuwa mchungaji mkuu wa jimbo, nilikuwa nikihudhuria Ibada za kuwabariki watheolojia kuwa wachungaji, nilikuwa nalia na sikujua kwa nini nilikuwa nalia. Hakika nawaambia nilikuwa nalia. Nilikuja kwenye ibada ya Isosambu ya kuwabariki Enoki pamoja na Luka Tomi. Pale ibadani nililia sana. Kwa nini nililia? Maneno yanayosomwa na watumishi wa Mungu wakati wa kubarikiwa ni magumu sana. Mojawapo ni hii: wao watakurudia wewe, lakini wewe hutaenda kwao. Hutakwenda tena kutambika nao, hutakwenda nao kunywa pombe, hutashiriki dhambi wanayoifanya, bali wewe watakukimbilia. Kwa nini? Umekuwa nuru. Na kama umekuwa nuru, hurudi tena kurudia matapishi. Ni kama mbwa anapotapika, wewe usirudi kuyala matapishi, maana hayafai. Ndio tafsiri ya neno hilo. Lakini unaweza kushangaa wakati mwingine mtu amekuwa mtumishi wa madhabahu, lakini anatenda mambo ambayo ni nje na wito wake. Wao watakurudia wewe, lakini wewe utawarudia wao. Nikamuuliza Mungu, kwa nini kila wakati watheolojia wakibarikiwa kwa wachungaji nalia? Nikasema ikifika zamu yangu itakuwaje? Na zamu yangu nilibarikiwa mimi peke yangu kuwa mchungaji, peke yangu usharika wa Bonde la Ufa. Nikasema leo ni kilio. Usiku ule wa kuamkia kubarikiwa sikulala. Nikasema leo naenda kulia mbele ya askofu, itakuwa balaa. Lakini rafiki, Mungu ni mwaminifu sana. Sikutoa hata chozi moja. Nilikuwa mgumu kama gumegume, nilinyamaza kimya na sindano iliingia sawa sawa, wala sikujitingisha ili isivunjike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna kitu cha kimungu ambacho Mungu alikuwa ananiandaa na kukiweka ndani yangu. Kitu hicho sio kingine, hofu ya Mungu. Nataka niwaambie watumishi wenzangu, hofu ya Mungu ikiondoka unakufa ganzi. Kutenda dhambi kwako kunakuwa kitu cha kawaida. Kushiriki dhambi na watu wengine kinakuwa kitu cha kawaida. Ndio maana rahisi wa Kristo kumshangilia mtu ambaye wanashiriki naye dhambi. Nasema huyu huyu akiondoka tutaandamana. Angalia upande wa pili, kuna jambo linaendelea. Nakwambia asomaye na afahamu. Wewe niangalie, alafu baadaye nenda zangu Sonjo. Sikiliza, dawa ingie, iko hivi, hurudi kule ulikotoka. Mimi nishakutana mimi katika utumishi wangu wa uinjilisti, sio uchungaji. Mimi nimefanya kazi maeneo ya miji, lakini kwa sehemu za misioni nimekuwa nikienda kufanya huduma na watumishi wengine. Lakini nimefanya senta usharika miaka 13, 12, nikahamishwa nikapelekwa nyumbani kwetu nilikotoka miaka 3, 2016 nikaenda kusoma Mwika. Wewe fikiri, kwa miaka hiyo yote nimejifunza. Siku moja tulikutana na kisanga kimoja kwenye makabila. Kuna makabila mpaka leo yana mambo ya rika. Mnafahamu rika? Rika fulani lilikuwa linamaliza muda wao na rika lingine linaingia. Sasa ile rika linalomaliza na lile linaloingia wanapita kwenye nyumba za watu, wanakamata vitu, wanachukua vitu, lazima utoe mchango. Na wakawa wanakamatia mpaka Wakristo na kuwanyang'anya vitu vyao. Baadaye kanisa likaingilia kati, tukaenda serikalini, tukaenda kushtaki kwa katibu tarafa, na baadaye tukapewa barua ya kuzuia. Lakini baadaye katibu tarafa akaitisha kikao cha viongozi wa mila pamoja na viongozi wa kanisa, na wainjilisti walikuwepo na wachungaji walikuwepo. Kwenye kile kikao tuliona mambo. Kikao kikaanza, wakaulizwa, kwa nini naenda kuwanyang'anya Wakristo mali zao na wakati wameshakuwa Wakristo? Mzee mmoja akasimama akasema, sawa mheshimiwa katibu tarafa, tunakubali kweli tumefanya makosa kwenda kuwanyang'anya, lakini waambieni wasije kula nyama zetu. Je, kama mnaelewa vizuri? Waambieni wasije kula nyama. Ina maana hao Wakristo kwa siri wao wanashiriki hizo ibada, wanakwenda kula nyama za watu, na wakisha kuzila, ukila ya mbuzi utaota mapembe, ukila lazima ulipe, kwa sababu wamekula lazima wadaiwe. Maana anasema wamekula nyama zetu, na kama wamekula nyama zetu watazirudishaje? Si lazima tukachukue. Mashtaka yakawa na mateke kabisa, watu wakaanza kuangalia ni nani alikula. Yesu wa Kristo alioza, ni nani alikula nyama za watu? Kwa hiyo wakati mwingine tunapopinga vitu lazima tusimame Kwenye nafasi yetu kama Wakristo, na tusimame kwenye nafasi yetu kama watumishi wa Mungu, na tusimamie kweli, na tusimamie kweli, maana kweli itatuweka huru. Nyama za kula dakika mbili zinakufanya unapotoshwa. Kuna haja gani ya kuaibika na nyama? Sikuachana na nyama tu, rudi nyumbani umwambie Bwana, utanipa beberu, nitachinja na watoto wangu, tutakaa, tutakula, tutakunywa na supu, tutaimba Mungu ni pendo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatutarudi kule, ila wao watakuja tuliko. Kwa nini? Nuru yetu inaangaza, na Yesu Kristo ndio nuru, na angaze ndani ya mioyo yetu, ili watu wakitutazama wamtamani Yesu. Sisi ndio tunaweza kueleza habari za Yesu na watu wakamjua Yesu. Yesu yuko ndani yetu, anaishi. Sisi ndio tunaweza kueleza watu wakamkubali Yesu. Vinginevyo tutakuwa tunatwanga maji kwenye kiuri. Ukristo hauendi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, ninyi washarika mlioko hapa wa mitaa hiyo wanakotoka Gabriel pamoja na Deogratias, wasaidieni hao watumishi, wasaidieni kwa kuwaombea, wasaidieni kwa kuwatia moyo, wasaidieni ili wafurahie kuifanya kazi ya Mungu kwa moyo. Msiwakatishe tamaa. Kuna majibu mengine yanatoka kwa Wakristo, anasema sisi tulijua tu hataweza. Kama mlijua, singemwambia. Mnasubiri mpaka ashindwe. Haya ni maneno magumu sana yanatoka kwa Wakristo. Sisi tulijua tu hataweza. Kama mlikuwa manabii na mnajua, singemsaidia kabla tatizo halijatokea, kwa sababu sisi wote ni wanadamu. Wakati mwingine ni udhaifu wa kibinadamu, wakati mwingine tunakutana na changamoto za maisha, tunaweza kuanguka, lakini unakuta tu badala ya kumsaidia mtumishi wao wanakaa viringi na kusema, huyu tulijua tu afiki mbali, huyu tulijua tu ataishia hapo hapo Sakala, huyu tulijua tu ataishia hapo hapo kwenye elimu ya Kristo. Ulichukua hatua gani? Mimi na wewe tutaulizwa. Imeingia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine, ndugu zangu ambao leo mnasimikwa na kubarikiwa kuwa wainjilisti, tunapoingia katika tendo hili muda sio mrefu, ni vema kuzingatia maneno yale ambayo ni viapo vyenu, maneno ambayo yatasemwa mbele ya madhabahu hii na yatasemwa mbele za Mungu. Lakini mara nyingine unashindwa kuelewa, huwa tunayaacha wapi hayo maneno? Tunayaacha wapi? Kuna ile Isaya 6 mstari wa 8 anasema Bwana asema ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda? Kuna ule wimbo wa namba 390. Mnaofahamu wimbo? Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Nisikilizeni nyinyi mnayebarikiwa. Unaulizwa ni mtume nani, lazima nitume mimi. Uende wapi? Huko watu wanaendaga. Ukuambiwa ukae mjini, wewe sio chips. Popote utakako kwenda nenda. Yesu yuko. Msiingie mgogoro na wachungaji kwa kugombana. Kwa nini umetoa center? Kwani ulizaliwa hapo? Mimi nilipokuwa naletwa Sonjo, watu wengi walinipa pole. Pole mchungaji Walter. Nikamwambia nimefiwa. Wakaniambia unapelekwa Sonjo. Nikamwambia hamna watu. Wakaniambia kuna watu. Nikamwambia Bwana yu pamoja nasi. Sisi siku zote pale Sonjo Yesu ni Bwana. Maisha yanaendelea. Si mnaniona Bwana? Nikoje? Niko super. Na nawasogelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta mtu anahamishwa mahali anaanza kutengeneza maandamano. Nitaenda mpaka kwa mkuu wa jimbo. Kwani hapa imesemaje? Nitume mimi wapi? Watu mmetoka Dar es Salaam, mmeona hiyo milima na mabonde. Nitume mimi, nitakwenda. Isaya hapa akusema kwamba nitume mjini, nipeleke mahali penye afadhali, penye maji. Huko huko hamna afadhali, nitume mimi, nitakwenda. Nenda kafanye kazi ya Mungu. Acha kuanzisha migogoro isiyokuwepo. Jitoe kwa kazi ya Mungu, maana Kristo yuko pale. Unapofanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, Mungu anakuinua.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kufanya kazi katika mazingira yote. Na Mathayo 28:18 na 19. Mmesahau ule wito mkuu, enendeni. Itasomwa hapa. Haya yote yatasomwa hapa. Ezekieli anasemaje? Usipomwambia mtu uovu wake, nitaitaka damu yake mikononi mwako. Eleza ukweli wa injili ya Kristo ili watu wa Mungu wapone. Hata kuzunguka zunguka, straight. Anayepona apone, anayeondoka aondoke. Hauna remba nini? Hata iwe ngumu kumeza, ili akiamua changanye na maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sharika, wasaidieni watumishi wenu, lakini katika ibada hii tutawabatiza watoto wadogo, wataingizwa katika umoja wa Kristo, na katika ibada hii tutamwona Mungu akitembea nao. Wito wetu kwa wazazi na wadhamini ni kuwatunza watoto hao, wao wakiwa nuru na wakiwa chumvi. Wadhamini na wazazi wawalee watoto katika misingi ya Kikristo ili wasiache mpaka watakapokuwa wazee.
351.